Na tulikuwa tumeona mengi pale
Concerning that,
kuhusisha hilo,
even concerning the heart itself,
hata kuhusisha moyo mwenyewe
which I will not repeat because of time.
ambao sitarudia kwa sababu ya muda.
But the last time, we had started to focus on the characteristics of God's own heart.
Lakini wakati uliopita tulikuwa tumeanza kuzitazama tabia za moyo wa Mungu mwenyewe.
That is what we wrote last time.
Hicho ndicho tulichoandika wakati uliopita.
Or it means the characteristics of a heart that pleases God.
Inamaanisha ya kwamba tabia za moyo ambazo zinampendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The characteristics of God's own heart,
Tabia za moyo wa Mungu mwenyewe
or the characteristics of a heart that pleases God.
ama tabia za moyo umpendezao Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And we saw that one of the characteristics of a person who has a heart that pleases God,
Na tuliona ya kwamba mojawapo ya tabia za mtu aliye na moyo upendezao Mungu mwenyewe, kama Daudi hapa, tuliona
like David here, we saw that he was compassionate.
ya kwamba yeye alikuwa wa rehema.
Now, hallelujah, alikuwa mwenye huruma.
Haleluya. Alikuwa mwenye huruma.
We saw that he was compassionate.
Tuliona ya kwamba alikuwa mwenye huruma.
I am very sure we wrote that.
Nina uhakika ya kwamba tuliandika hilo.
And in our definition of what it means to be compassionate,
Na katika utangulizi wetu kuelezea nini ambacho inamaanisha kuhusu kuwa na huruma, tuliona ya kwamba inamaanisha kuhisi au kuonyesha huruma au kujali, kuwajali wengine,
we saw that it means feeling or showing sympathy or concern for others, especially when they are in suffering
haswa sana wakati ambapo wako katika mateseko au wako katika hitaji
or in need or having desire for help.
au wanalo tamanio la kusaidiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I repeat for those who are not here.
Ninarudia kwa ajili ya wale ambao hawako hapa.
We saw that one of the characteristics of the heart of God
Tuliona ya kwamba mojawapo ya tabia za moyo wa Mungu
is that God, the God of David, the God that chose David
ni ya kwamba Mungu, Mungu wa Daudi, Mungu ambaye alimchagua Daudi
as a man after his own heart,
kama mtu aupendezaye moyo wake,
is that God is compassionate.
ni ya kwamba Mungu ni wa huruma.
And compassionate means feeling or showing sympathy
Na huruma inamaanisha kuhisi ama kuonyesha huruma
or concern for others, especially when they are suffering
au kuwajali wengine, haswa sana wakati ambapo wanapoteseka ama wako kwenye hitaji
or in need or having desire for help.
ama wanatamani kusaidiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Meaning that when the Lord was looking at David
Kumaanisha ya kwamba wakati Bwana alipokuwa akimtazama Daudi
as the king of Israel, he saw a person who is going to have compassion over his own people.
kama mfalme wa Israeli, alimuona mtu ambaye atakuwa na huruma juu ya watu wake mwenyewe, mtu
A person who will show concern over the needy people or the people who are desiring to be helped.
ambaye atawajali watu wanaohitaji ama watu ambao wanatamani kusaidiwa.
Can we see can we read one scripture concerning the compassionate God?
Je, twaweza kusoma andiko moja kuhusisha Mungu mwenye huruma?
The book of Exodus 34.
Kitabu ni cha Kutoka 34.
Welcome so much, blessed people. Let us clap unto the Lord
Tupigie Bwana makofi. Karibuni sana watu wabarikiwa.
as we are opening the Bible.
Tunapofungua Biblia zetu
Exodus 34 verse 6.
Kutoka 34 mstari wa 6.
Exodus chapter 34 verse 6.
Kutoka sura ya 34 mstari wa 6.
The Bible says, and he passed in front of Moses,
Biblia inasema, Bwana akapita mbele ya Mose akitangaza, Bwana, Bwana,
proclaiming, the Lord, the Lord, the compassionate and gracious God.
Mungu mwenye huruma na neema.
Are you getting that?
Je, unapata hilo?
I repeat.
Ninarudia tena.
And he passed in front of Moses,
Bwana akapita mbele ya Mose akitangaza, Bwana, Bwana,
proclaiming, the Lord, the Lord, the compassionate and the gracious God,
Mungu mwenye huruma na neema, asiye mwepesi wa hasira,
slow to anger, abounding in love and faithfulness.
mwingi wa upendo na uaminifu.
Maintaining love to thousands and forgiving wickedness. Sorry for that. Maintaining love
Akidumisha upendo kwa maelfu,
to thousands and forgiving wickedness, rebellion, and sin.
pia akisamehe uovu, uasi na dhambi.
Yet he does not leave. Let us leave it there. I repeat it. Let us repeat verse 6.
Wacha turudie mstari wa 6.
And he passed in front of Moses,
Bwana akapita mbele ya Mose akitangaza, Bwana, Bwana,
proclaiming, the Lord, the Lord, the compassionate and gracious God.
Mungu mwenye huruma na neema.
Let us live there.
Wacha tuyatie pale.
We see the Lord himself, the God of Israel, he is describing himself to Moses
Tunaona ya kwamba Bwana mwenyewe, Mungu wa Israeli, anajielezea mwenyewe kwa Musa na kwa watu wa Israeli ya kwamba mimi ndimi Bwana, na ni mimi ndimi Bwana,
and the people of Israel that I am the Lord, and I am the Lord, the compassionate God of Israel.
Mungu wa huruma wa Israeli.
Do you see that?
Je, unaona hilo?
So meaning that when he was saying, I have found I was seeking,
Kumaanisha ya kwamba alipokuwa akisema ya kwamba nilikuwa nikitafuta
and I have found somebody who has a heart like mine.
na nimepata mtu wa upendezaye moyo wangu,
And the heart of God is compassionate.
na moyo wa Mungu ni mwenye huruma.
It means that David was compassionate.
Kumaanisha ya kwamba Daudi alikuwa mwenye huruma.
Hallelujah.
Haleluya.
And remember, he's the servant of the Lord as we are.
Nakumbuka ya kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana jinsi tulivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
We saw, but I want us to go through
Nataka tupitie
where we saw the compassionate nature of David as it is in God.
mahali ambapo tuliona asili ya huruma ya Daudi kama jinsi ilivyo ya Mungu.
The book of 1 Samuel chapter 30.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30.
We saw that, but we are just going through.
Tuliona hilo, lakini tutapitia tu.
The book of 1 Samuel
Kitabu cha Samueli wa kwanza
chapter 30, verse 9 to 10,
sura ya 30 mstari wa 9 na 10.
16, tutaruka twende 16 to 25.
Kisha tutaruka twende 16 hadi 25.
It is too high, the microphone, too high. Reduce high bit. The Bible says, in the book of 1 Samuel,
Biblia inasema kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30
chapter 30, verse 9 to 10, and then we'll jump to 16 to 25.
mstari wa 9 na 10. Na kisha twende 16 hadi 25.
The Bible says from verse 9
Biblia inasema kuanzia mstari wa 9
to 10, the Bible says,
mstari wa 9 na 10, Biblia inasema,
David and 600 men with him came to Besor Ravine, where they stayed behind. No, I will repeat 6. I will read from 6.
nitasoma kuanzia mstari wa 6.
The Bible says, David was greatly distressed.
Biblia inasema Daudi alihuzunika sana.
David was greatly distressed because the men were talking of stoning him. Each one was bitter in the spirit because of his sons and daughters. But David found his strength in the Lord his God.
Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 6, Daudi alihuzunika sana kwa sababu watu walikuwa wakisemezana juu ya kumpiga kwa mawe. Kila mmoja alikuwa na uchungu rohoni kwa sababu ya wanawe na binti zake, lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Blessed people, let me explain because of time
Watu wabarikiwa. Wacha nielezee kwa sababu ya muda
what is there from verse 1 to 8.
kile ambacho kilichomo kuanzia mstari wa kwanza hadi 8.
Hallelujah.
Haleluya.
From verse 1,
Kuanzia mstari wa kwanza
we see that the Amalekites had invaded the people of Judah,
tunaona Ya kwamba Waamaleki walikuwa wamewavamia watu wa Yuda, watu wa Israeli.
the people of Israel. That is at Ziklag and Negev.
Hapo ni pale kwenye Siklagi na Negevi.
And they burned Ziklag, the whole of Ziklag, they burnt it down.
Nao wakateketeza kwa moto Siklagi yote.
Hallelujah.
Haleluya.
But they took the people of God into captivity.
Lakini wakawachukua watu wa Mungu na kuwapeleka kwenye utumwa.
The Bible says that they did not kill any of them.
Biblia inasema ya kwamba hawakuua hata mmoja wao.
Hallelujah.
Haleluya.
They took into captivity the people, the wives, the two wives of David, his sons and daughters.
Waliwapeleka utumwani wake wawili wa Daudi, wanawe na binti zake.
Hallelujah.
Haleluya.
They went with them and the holy family of Israel.
Wakaenda pamoja nao pamoja na familia yote ya Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
So at that time, David was not there.
Hivyo kwa wakati huo Daudi hakuwepo pale.
And then when he came, he found the people weeping bitterly
Na kisha alipokuja aliwapata watu wakilia kwa uchungu
until they had lost their voices.
hadi wakati walikuwa wamezipoteza sauti zao.
And David was also grieved. He joined them.
Na Daudi pia alihuzunika akaungana nao.
Hallelujah.
Haleluya.
But he had decided to pursue the people of the Lord,
Lakini aliamua ya kwamba kuwaendea watu wa Bwana
to deliver the people of the Lord.
ili apate kuwakomboa watu wake Bwana.
Hallelujah. In verse 6 that we have read,
Haleluya. Katika mstari wa 6 ambao tumesoma,
it is that we have seen that despite that they were going through the same situation,
tumeona ya kwamba japokuwa walikuwa wakipitia hali sawia,
they decided to single out
waliamua kujitenga
and stone David, who was not even the cause of what had happened.
na kumpiga mawe Daudi ambaye hata hakuwa chanzo cha yale yaliyokuwa yametokea.
Wachungaji, that is a topic of another day.
Wachungaji, hiyo ni mada ya siku nyingine.
There you will understand what the priesthood goes through.
Hapo utaelewa kile ambacho kuhani anapitia,
Kunyoshewa vidole kila mara, kulaumiwa, na hata wakati ambapo wewe hata hujui chanzo cha hicho ambacho kimetendeka. But we will look at it another day.
lakini tutaiangazia siku nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Now David wanted to pursue, go and deliver God's people.
Sasa Daudi alitaka ili akapate kwenda kuwakomboa watu wake Mungu,
And he went with the whole congregation, the whole group of people.
na akaenda pamoja na kusanyiko lote la watu.
The Bible says that in that way, in that journey to go and deliver God's people,
Biblia inasema ya kwamba katika njia hiyo, katika hiyo safari ya kwenda kuwakomboa watu wake wa Mungu walio watakatifu, baadhi ya watu
some people, which is, I read verse 9.
ambayo nitasoma kwenye mstari wa 9.
David and 600 men with him came to Besor Ravine, where some stayed behind. And verse 10, for 200 men were too exhausted to cross over the ravine. But David and 400 men continued the pursuit.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 9 na 10, Daudi pamoja na watu wake 600 wakafika kwenye bonde la Besori, mahali ambapo wengine waliachwa nyuma, kwa kuwa watu 200 walikuwa wamechoka sana kuweza kuvuka hilo bonde. Lakini Daudi pamoja na watu 400 wakaendelea kufuatia.
Hallelujah. We have seen that they left 600 people
Haleluya. Tumeona ya kwamba waliondoka wakiwa watu 600
in pursuit of the Amalekites
ili kuwafuata Waamaleki na kuwakomboa watu wa Mungu.
and to deliver God's people. But we have seen that 200 men were tired,
Lakini tumeona ya kwamba watu 200 wakachoka, hivyo basi wakawachwa nyuma.
so they were left behind. Hallelujah. I want you to bear that one in mind.
Haleluya. Nataka ushikilie hiyo kwenye mawazo yako, na kisha tutasoma
And then we will read verse 20, verse 16 to 25.
mstari wa 16 hadi 25.
The Bible says,
Biblia inasema,
okay, because of time, we will jump that one.
kwa sababu ya muda tutaruka hilo.
I will explain the verse 16 to 21.
Nitaelezea mstari wa 16 hadi 21.
Hallelujah.
Haleluya.
From 16, you will go and read at your own time,
Kuanzia mstari wa 16 utasoma kwa wakati wako mwenyewe hadi 21.
to 21. There we see that David was able, David and the 400 men
Hapo tunaona ya kwamba Daudi na watu 400
were able to caught up with the Amalekites
waliweza kuwafikia Waamaleki
and defeated them.
na wakawashinda,
And they plundered some of the animals and all that they had.
na wakabeba baadhi ya mikuki na yote waliokuwa nayo,
And they were able to deliver his two wives and all their daughters and sons.
na waliweza kuwaokoa wake wake wawili na wana na binti zake.
But what I want you to get there
Lakini kile ambacho nataka upate pale
is that they were able to plunder some items.
ni ya kwamba waliweza kuzichukua baadhi ya vitu.
They were able to plunder even animals, the possessions of the Amalekites.
Waliweza kuwachukua hata wanyama ama milki za Waamaleki.
I want you to get that.
Nataka ushike hilo.
And then I will read verse 22.
Na kisha nisome mstari wa 22.
After now they had plundered what they were able to plunder from the Amalekites.
Baada sasa ya kuwachukua yale ambayo waliweza kutoka kwenye mikono ya Waamaleki,
From verse 21, I read from verse 21.
nitasoma kuanzia mstari wa 21.
Or from verse 20, so that you may be able to understand.
Nitasoma kuanzia mstari wa 20 ili mpate kuelewa.
The Bible says, he took all the flocks and the herds, and his men drove, sorry, I repeat, he took all the flocks and the herds, and his men drove them ahead of the other livestock, saying, this is David's plunder.
Biblia inasema kwenye mstari wa 20, akachukua makundi yote ya kondoo, mbuzi na ng'ombe, nao watu wake wakaswaga anasema akachukua makundi yote ya kondoo, mbuzi na ng'ombe, nao watu wake wakawaswaga wanyama hao mbele ya wanyama wengine wa kufugwa, wakisema, hizi ni nyara za Daudi.
Then David came to the 200 men who had been too exhausted to follow him and who were left behind at Besor Ravine. They came out to meet David and the people with him. As David and his men approached, he greeted them.
Mstari wa 21, kisha Daudi akafika kwa wale watu 200 waliokuwa wamechoka sana kumfuata na ambao waliachwa nyuma kwenye bonde la Besori. Wakatoka kwenda kumlaki Daudi na wale watu waliokuwa nao. Daudi na watu wake walipowakaribia, akawasalimu.
Verse 22.
Mstari wa 22,
I just want you to mark that.
ninataka ushike hilo.
But all the evil men
Lakini watu wote waovu
and troublemakers among David's followers said,
na wakorofi miongoni mwa wafuasi wa Daudi wakasema,
not share with them the plunder we recovered.
kwa sababu hawakwenda pamoja nasi.
Meruka, meruka. Read it from the scratch, from start it again, 22.
Mstari wa 22, lakini watu wote waovu na wakorofi miongoni mwa wafuasi wa Daudi wakasema, kwa sababu hawakwenda pamoja nasi, hatutagawana nao nyara tulizorudisha.
However, each man may take his wife and children and go.
Lakini kila mtu aweza kuchukua mkewe na watoto wake na kuondoka.
David replied, no, my brothers, you must not do that with what the Lord has given us.
Daudi akajibu, la hasha, ndugu zangu, kamwe hamwezi kufanya hivyo kwa kile ambacho Bwana ametupatia.
He has protected us and handed us over to us
Yeye ametulinda na kuweka mikononi mwetu
the forces that came against us.
majeshi yale yaliyokuja kupigana dhidi yetu.
Who will listen to what you say?
Ni nani atasikiliza yale mnayosema?
The share of a man who stayed with the supplies is to be the same as that of whom who went down to The battle.
Fungu la mtu aliyekaa na vyombo litakuwa sawa na la yule aliyekwenda vitani.
All will share alike.
Wote watashiriki sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Focus on me then.
Mnilengee sasa jinsi ambavyo tumeona
As we have seen that after pursuing the Amalekites
ya kwamba baada ya kuwafikia Waamaleki
under the leadership of David, they were able to plunder flocks and herds
chini ya uongozi wa Daudi, waliweza kushika mifugo na hata mbuzi na ng'ombe, na wakarejea nazo.
and went back. Hallelujah. And remember, there were those 200 who were left behind,
Haleluya. Nakumbuka kulikuwa na wale 200 ambao walikuwa wamebaki nyuma, ambao walikuwa wamechoka kuendelea na hiyo safari.
who were exhausted to continue with the journey. Hallelujah. And the Bible says that David, together with the 400 men and what they had plundered,
Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba Daudi pamoja na watu 400 ambao na vile ambavyo walikuwa wamepata,
they met with the 200 who were left behind.
wakakutana na wale 200 ambao walikuwa wamebaki nyuma.
Hallelujah. I want you to note that it is very amazing that they were left with the supplies.
Haleluya. Nataka ushike hilo. Inashangaza kabisa ya kwamba walibaki na vitu vingine.
I thought they were left without anything. Walibaki tu hapo.
Niliwazia kwamba walibaki bila chochote, wakabaki tu hapo.
Kumbe they were left with some of the items, some of the supplies.
Kumbe walibaki na baadhi ya vyombo,
Which means they were custodians there.
inayomaanisha ya kwamba walikuwa wakilinda pale,
Which means they are watching over some items there.
kumaanisha ya kwamba walikuwa wakilinda baadhi ya vyombo pale.
But now, when they met with the 200,
Lakini sasa walipokutana na wale 200,
remember, I wanted you to note what the 400 were saying.
nataka pate kujua kile ambacho wale 400 walikuwa wakisema.
They were saying that whatever we have recovered,
Walikuwa wakisema ya kwamba chochote ambacho tumerudi nacho, chochote ambacho tumepata,
whatever we have plundered, we are not going to share with them who were left behind.
hatutaenda kushiriki na yeyote ambaye alibaki nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
And remember, they were left with the supplies.
Na kumbuka
They were left with some items.
ya kwamba walibaki na baadhi ya vyombo,
Which means there was a certain service that they were offering there.
kumaanisha ya kwamba kulikuwa na kazi fulani ambayo walikuwa wakifanya pale.
However, they were left behind.
Hata hivyo walibaki nyuma.
Hallelujah. But the Bible says, however, David,
Haleluya. Lakini Biblia inasema hata hivyo Daudi
the 400 men he went ahead with them.
watu 400 alienda pamoja nao.
However, they were serving the Lord. They were going for the deliverance of God, his own people.
Hata kama walienda wakatumika pamoja naye kuwakomboa watu wa Daudi, watu wa Mungu.
The Bible shows me that among us, that congregation, that group,
Biblia inanishtua ya kwamba miongoni mwa hicho kikundi, kusanyiko hilo,
there were wicked people.
kulikuwa na watu waovu.
There were evil people.
Kulikuwa na watu waovu.
Remember, these were the people who were going to deliver God's people.
Kumbuka, hawa ni watu ambao walikuwa wakienda kuwakomboa watu wa Mungu.
They were the people who were serving the Lord.
Ni watu ambao walikuwa wakimtumikia Bwana.
That it is very shocking that the Bible says, among us those servants,
Lakini inashangaza kabisa ya kwamba Biblia inasema miongoni mwa hao watumishi,
among us those people who are going to deliver God's people,
miongoni mwa hao watu ambao walikuwa wakienda kuwakomboa watu wa Mungu,
among us those people who were fighting the battle of the Lord,
miongoni mwa hao watu ambao walikuwa wakipigana vita vya Bwana,
there were evil and wicked people.
kulikuwa na watu waovu na wakorofi.
Uonangi venye anajiendeleza tu, uonangi venye anakaa, na watu wanajifanyanga hapo, wao ni waabudu, wao ni mashemasi, sijui wao ni wachungaji. Sasa kama yeye alifanya hivyo, sasa mimi nitafanya nini? Wajua alinikwaza, hata sitaki hiyo kikundi ya waabudu ikae tu. Anafanya hivyo kanisani, imagine. Na yeye kwanza anasimamanga huko anashika kipaza sauti. Do you mean yeye hata yeye pia alifanya hivyo? Lakini the Bible says, among us those people who were fighting the battle of the Lord,
Lakini Biblia inasema miongoni mwa hao watu ambao walikuwa wakipigana vita vya Bwana
there were evil people.
kulikuwa na watu waovu.
They were wicked people.
Kulikuwa na watu waovu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they are instructing the the king that you do not share.
Na wanamwagiza mfalme ya kwamba usishiriki.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, the people of repentance and holiness.
Bwana asifiwe, watu wa huduma ya toba na utakatifu.
Do not share.
Hatutashiriki.
Kwa nini walibaki nyuma? Bwana Yesu asifiwe. And remember all that is happening.
Nakumbuka haya yote yanatendeka.
Hata ukiangalia vidole zako zinatoshana. Angalia zako, acha kuangalia zangu. Zinatoshana. Bwana Yesu asifiwe. Hazitoshani. Biblia inasema walibaki nyuma, walilemewa kidogo, lakini kuna kakazi kidogo walibaki wakifanya pale. Lakini wale ambao walioenda vita na mawindo wanaporudi wanasema, sisi bwana tulipigana. Uliona vile niligonga ule adui nikaangusha. Sasa mimi wewe ulikaa tu hapo tu, hakuna kitu ulikuwa unafanya. Alafu unataka nikugawie. Mpaka anasema, they are saying it powerfully. However, the Bible describes them to be, no wonder the Bible is describing them to be wicked and evil.
Si ajabu Biblia inawaelezea ya kwamba wao ni watu waovu na wakorofi, kwa sababu walikuwa wakisema
Because they were saying, wao tushike watoto wao na wale wao walikuwa wametekwa tuwarudishie, tuwaambie kwendeni zenyu. Hallelujah. But now, I don't want to lose you.
haleluya. Lakini sasa sitaki niwapoteze.
We were focusing on the compassionate nature, the compassionate heart of God.
Tunalengea kuhusu ile asili ya huruma yake Mungu,
A man after God's own heart.
mtu aliye na moyo unaompendeza Bwana.
What is he saying?
Je, anasema nini?
He's saying, David replied, verse 23,
Anasema mstari wa 23, Daudi akajibu, la hasha ndugu zangu,
no, my brothers, you must not do that.
kamwe hawezi kufanya hivyo.
I repeat, David replied, no, my brothers, you must not do that with what the Lord has given us.
La, Daudi akajibu, la hasha ndugu zangu, kamwe hamwezi kufanya hivyo kwa kile ambacho Bwana ametupatia.
He has protected us and handed over to us the forces that came against us.
Yeye ametulinda. Yeye ametulinda na kuweka mikononi mwetu majeshi yale yaliyokuja kupigana dhidi yetu.
Are you getting what the Bible is saying?
Je, unaelewa kile ambacho Biblia inasema?
But it is not, that it is not by mighty, it is not by power that you are serving in that docket,
Ya kwamba si kwa ukuu, si kwa uweza, ya kwamba unahudumu katika idara hiyo,
that the Lord has allowed you to go that level.
ya kwamba Bwana amekuwezesha ufike kwenye hicho kiwango.
It is the Lord that has allowed you to go that far.
Ni Bwana ambaye amekuwezesha ufike huo umbali.
It is the Lord that has fought your battles.
Ni Bwana ambaye amepigana vita vyako.
Why then you are not compassionate with each other?
Kwa nini sasa hauna huruma na mmoja na mwingine?
Why?
Kwa nini?
I don't know to which level or what is the department that the Lord has allowed you to serve.
Sijui ni kwa kiwango kipi ama ni idara ipi ambayo Bwana amekuruhusu ukapate kuhudumu.
Do you apply compassion, or you are the wicked and the evil people in the congregation of the Lord?
Je, wewe una huruma ama wewe ni mtu ambaye ni muovu na mchoyo miongoni mwa watu wa Bwana?
Sasa huyu nitamsaidia aje? Unajua anaimba sauti kama ya chura. Toa hizo sauti zenyu mbaya mbaya hapa kwa vipaza sauti. Natoa mfano. Yaani hii kitu wewe huoni, wewe huoni hii kitu. Hii ni rahisi bwana, hii ni rahisi. Hii ni rahisi. Sasa wewe kwenda kabisa, toka hapa. Bwana Yesu asifiwe. I remember one time,
Nakumbuka wakati mmoja,
but that one did not happen here.
lakini hilo halikutendeka hapa.
We were practicing how to play the keyboard,
Tulikuwa tunajifunza jinsi ya kucheza kinanda.
and I told the one that was teaching me,
Nikamwambia yule ambaye alikuwa akinifunza,
I like playing the bass that way, according to a specific, a particular song.
ninapenda kucheza ile bass hivyo kulingana na wimbo fulani.
Na wakati aliona akaicheza vile ambavyo nilimwambia, na wakati aliicheza akaona anafurahia. Alafu baadaye akakuja akaniambia kuna assignment alinipea, akaniambia wewe uende upractice hii. Tuliporudi and then akaniambia umecheza umefika wapi? Nimecheza. Akaniambia wajua hii kitu inachezwa rahisi bwana. Wewe sasa sijui hukushika. Akacheza ile besi akashikanisha. Wajua ni kama mtoto unampea chakula iko na mifupa. Akacheza, alafu akaniambia hii kitu ni rahisi bwana. Akaniambia baadaye akaniambia tulikuwa wawili, akafundisha yule mwingine and then akaniambia wewe ni kama ulishindwa, sasa kaa hapo tuangalie vile tunacheza. Bwana Yesu asifiwe. I'm just giving an example that they were saying, we will tell them we have no share with you.
Ninapeana tu mfano ya kwamba walikuwa wakisema tutawaambia hatuna chochote cha kugawana nanyi.
Remember, they remained back. However, they were exhausted, they were serving the Lord.
Hata kama walichoka na wakabaki nyuma, walikuwa wakimtumikia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So because of time, we will not continue further.
Hivyo kwa sababu ya muda hatutaendelea zaidi.
You will go and read 2 Samuel chapter 9 to 8.
Utasoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 8.
We will not continue further concerning compassionate.
Hatutaendelea zaidi kuhusiana na huruma.
You will go and read 2 Samuel chapter 9 to 1 to 8.
Utasoma Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 1 hadi 8.
How again
Jinsi ambavyo tena
that a man who was in possession of God his own heart
mtu aliye na moyo unaompendeza Bwana mwenyewe
handled another case with compassion.
alishughulikia kesi nyingine na huruma, kwa huruma.
The case of Mephibosheth.
Kesi ya Mefiboshethi.
Hallelujah.
Haleluya.
You will go and read at your own time.
Utaenda
Actually, we handled it last time.
na usome kwa wakati wako mwenyewe. Hata hivyo tulishughulikia wakati uliopita,
But while I'm finishing, there is another character which we will handle briefly, but we will finish next time.
lakini tunamalizia. Kuna hiyo tabia nyingine ambayo tutashughulikia kwa haraka, kwa ufupi tu, lakini tutashughulikia wakati ujao.
Hallelujah.
Haleluya.
You will go and read 2 Samuel chapter 9, 1 to 8.
Utaenda usome Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 1 hadi 8.
You will see what a man who possesses God is in own heart,
Utapata kuona kile ambacho mtu aliyekuwa na moyo uliompendeza Bwana mwenyewe, kile ambacho alifanya.
what he did. But now I just want to highlight on another character
Lakini sasa nataka nielezee tabia nyingine
that is called considerate.
inayoitwa kujali.
Considerate.
Kujali
It means if you are writing in a hurry,
inamaanisha iwapo unaandika kwa haraka kabisa.
considerate it means being careful not to cause,
Kujali inamaanisha kuwa makinifu ili usisababishe,
I repeat, being careful not to cause inconvenience,
narudia, kuwa makinifu ili upate kusababisha kutokubaliana,
usisababishe,
usisababishe.
being careful not to cause inconvenience
Kuwa makinifu ili usisababishe kutokubaliana
or hurt to others.
ama kuwaumiza wengine.
Being careful not to cause inconvenience
Kuwa makinifu ili usisababishe kutokubaliana au kuwaumiza wengine.
or hurt others. It also means being thoughtful and thinking how your actions affect other people.
Pia inamaanisha kuwa wa kuwaza na kufikiria jinsi ambavyo matendo yako yataathiri watu wengine.
It means being thoughtful and thinking how your actions affect other people.
Inamaanisha kuwa wa kuwaza na kufikiria jinsi matendo yako yatawaathiri watu wengine.
That is what it means to be considerate.
Hicho ndicho inachomaanisha kuwa wa kuwaza, wa kujali, samahani.
Wa kujali. Hallelujah.
Haleluya.
And we will read one Scripture
Na tutasoma andiko moja kuhusisha hilo,
concerning that, that in this book of salvation,
ya kwamba katika mtembeo huu wa wokovu,
if at all we claim that we possess God's own heart,
iwapo kwa kweli tunadai ya kwamba tunao moyo umpendezao Bwana mwenyewe
or our hearts pleases the Lord, is that we must have to be considerate.
au mioyo yetu inampendeza Bwana, ni ya kwamba lazima tuwe wa kujali.
Hallelujah.
Haleluya.
So you are in your daily endeavors in salvation,
Hivyo katika mtembeo wako au maisha yako ya kila siku ya wokovu
or in socializing with other believers,
au kujihusisha na waumini wengine,
you are going to see, or you have known,
utaenda kuona au tayari umekwisha jua
that we have failed here very much.
ya kwamba tumeanguka hapa kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Unakanyaga mtu and then unasema, badala umwambie pole, unasema kwani nilipenda. Wewe unakuja tu unafanya kitu, haujali vile ambavyo itafanya nini. Umekuja kwa mfano, ni mwabudu mwenzako kuna kipaza sauti ama nini, wewe unakuja unachukua tu kipaza sauti unaenda tu. We agree you are a leader.
Tunakubaliana wewe ni kiongozi, lakini Biblia inasema
But the Bible says that you have to be considerate.
ya kwamba lazima uwe mwangalifu, lazima uwe wa kujali,
You must be mindful how your actions affect other people
lazima uwe wa kuwazia jinsi ambavyo matendo yako yataathiri watu wengine katika huu mtembeo wa wokovu,
in this walk of salvation. Kwa hivyo huwezi kuwa unafanya chochote tu because you si wanakujua, si mnanijua. Mimi ni yule mkubwa. Because that is what has hurted many believers today.
kwa sababu hicho ndicho ambacho kimeumiza waumini wengi siku ya leo.
Sometimes we say, we take very much time
Wakati mwingine tunatumia muda mwingi kabisa
saying that that thing should not have offended you.
tukisema ya kwamba hilo jambo halikupaswa kukukwaza,
That act should not have offended you.
hilo tendo halikupaswa kukukwaza.
But what about the one who did that act?
Lakini je, kuhusu yule ambaye alitenda hilo tendo?
Did they consider?
Je, walijali?
Were they considerate?
Je, walikuwa wakujali?
Because if we at all we could have embraced this quality of being considerate,
Kwa sababu kama iwapo tungekuwa wakuzingatia tendo hili la kuwa wakuwazia, wakujali,
we can be assured that we are going to minimize the cases of being offended in the church.
tunaweza kuwa na uhakika ya kwamba tutaenda kupunguza zile kesi za kuwa tumekwazwa kanisani.
You have not heard me.
Hamujanisikia?
If everybody in Kamulu Altar
Iwapo kila mtu katika madhabahu ya Kamulu
is going to be mindful of your actions towards other people,
ataenda kuwa wa kuwazia kuhusu matendo yako kwa watu wengine, uwe na uhakika
be assured we are going to minimize the cases of being offended.
tutaenda kupunguza zile kesi za kukwazwa.
Have you heard me?
Je, mumenisikia?
If we are going to be mindful and thoughtful
Iwapo tutakuwa wa kuwazia na kuwa wa kufikiria zaidi kuhusu matendo yetu kwa watu mmoja na mwingine,
of our actions towards each other, we are going to minimize cases
tutaenda kupunguza zile kesi
of that,
ya kwamba unajua,
I did not come to church because this and that was done to me.
sikuja kanisani kwa sababu hili na hilo lilitendwa kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And it even applies, because of time we will not go deeper.
Kwa sababu ya muda hatutaenda kwa vilindi,
It even applies in our daily endeavors,
hata utenda kazi ama hata hujiendeleza katika maisha yetu ya kila siku,
in our lives out of the church.
katika maisha yetu nje ya kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going to see that without being minding or thoughtful
Tutaenda kuona ya kwamba bila kuwa wa kuwazia kuhusu matendo yako
of your actions towards even non-believers,
kuwaelekea hata watu wasio waumini,
it is going to be very difficult to evangelize.
itaenda kuwa ngumu kabisa kufanya uinjilisti.
You will really try, lakini watasema hata ni nguo mrefu tu, tabia wana.
Utajaribu zaidi, lakini watasema hata ni nguo mrefu tu, tabia hawana.
Unashinda ukiniambia kwamba nije katika kanisa yenu na mbona fulani ako hivi? Ni wanajua ule mama wa nguo mrefu ni mzuri, lakini mdomo ila atakwambia.
Ule jamaa ule wa suti humu nasema ni fulani huko. Lakini bwana tabia yake hata salimii watu. Unakuja unapita katikati ya watu vwa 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 vwa. Na wagonga tu na makoti hapo. Toeni hallelujah. Nowadays they call it in quotes separation.
Siku hizi wanajiita eti ni kujitenga, wanaita kujitenga.
Wanaita. They are not considerate of the actions towards other people.
Wao hawajali kulingana na
They are not considerate of other people.
wao hawajali watu wengine.
And particularly we are talking about non-believers here.
Na haswa sana tunazungumzia kuhusu wasioamini hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Ai, huyu mtu ni mlevi. For us we are separated.
Eti huyu mtu ni mlevi, kwetu sisi tumetengwa, tumetenganishwa.
We are separated.
Tumetenganishwa.
You are there with a husband who is not born again.
Uko pale na mume ambaye hajaokoka.
And then kuna vitu ambazo unasema siwezi fanya, siwezi fanya, ili hali unajua zinamwangusha Yesu, unasema siwezi fanya kwa sababu mimi nimeokoka. I'm not encouraging you to compromise,
Sikuhimizi ya kwamba ukubaliane nayo,
but we should be considerate. How is this one going to affect my relationship or our relationship with Jesus?
lakini unapaswa uwe wa kujali, ujiulize, je, hili litawezaje kuathiri uhusiano wangu na Yesu?
Even as I finish, let me read Jude,
Hata ninapomalizia, wacha nisome kwenye kitabu cha
even concerning that separation that we have misused.
kuhusisha kule kujitenganisha ambako tumetumia vibaya.
The book of Jude, I'm going to finish there.
Kitabu cha Yakobo naenda kumalizia pale.
The book of Jude,
Kitabu cha Yuda, samahani,
20 to 22.
mstari wa 20 hadi 22.
The book of Jude,
Kitabu ni cha Yuda.
20 to 22. If you get it in Swahili, you are going to read because of time.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yuda mstari wa 22, mstari wa 20 hadi 22, lakini ninyi wapenzi, jijengeni katika imani yenu iliyo takatifu sana, tena ombeni katika Roho Mtakatifu. Jilindeni katika upendo wa Mungu, mkitazamia kwa furaha rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili awalete katika uzima wa milele. Mstari wa 22, wahurumieni wengine wale wenye shaka.
That is it.
Ndio hiyo.
Endelea, endelea.
Mstari wa 23, mstari wa 23, wengine waokoeni kwa kuwanyakua kutoka kwenye moto, nao wengine wahurumieni mkiwa na hofu, mkichukia hata vazi lenye mawaa na kutiwa unajisi na mwili.
The Bible says, I repeat, 20, 22, be merciful to those who doubt, snatch others from fire and save them.
Biblia ina mstari wa 22,
To others show mercy mixed with fear, hating even the clothing stained by corrupted flesh.
mstari wa 22, wahurumieni wengine wale wenye shaka, wengine waokoeni kwa kuwanyakua kutoka kwenye moto, nao wengine wahurumieni mkiwa na hofu, mkichukia hata vazi lenye mawaa na kutiwa unajisi na mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed people, we are seeing there, the Bible is saying that be merciful,
Watu wabarikiwa. Tumeona pale Biblia inasema ya kwamba uwe wa huruma, inayomaanisha kwa maneno mengine inasema
which means, in other words, it is saying that be compassionate and be considerate of other people.
ya kwamba uwe wa kujali, uwe wa huruma na wa kujali kuhusu watu wengine.
In other words, he is saying there that by doing that, actually the Bible states it very clear
Kwa maneno mengine anasema pale ya kwamba kwa kufanya hivyo, hata hivyo Biblia inasema kwa wazi kabisa ya kwamba katika hiyo njia
that in that way you are going to deliver them from fire.
utaenda kuwanyakua kutoka kwa moto.
Hallelujah. I don't know whether you have heard me.
Haleluya. Sijui wapo mumenisikia.
The Bible says that the moment you are going to be compassionate
Biblia inasema ya kwamba punde tu unaenda kuwa wa Huruma
And you are going to be considerate.
na utaenda kuwa wa kujali.
You mind about your actions towards other people who are not born again.
Unajali kuhusu matendo yako kuwaelekea watu wengine ambao hawajaokoka,
But the Bible says those who doubt,
ya kwamba Biblia inasema walio na shaka.
you are trying to evangelize to them and explain them what is happening in the ministry of the Lord,
Umejaribu kuwafanyia uinjilisti na kuwaelezea yale ambayo yanatendeka katika huduma ya Bwana, kuhusisha miujiza yake Bwana, lakini hawaamini.
about the miracles of the Lord, but they don't believe. The Bible says, but however they don't receive the message of repentance,
Biblia inasema ya kwamba hata kama hawaupokei huo ujumbe wa toba,
however they don't believe in the miracles that are happening here,
hata kama hawaamini miujiza ambayo inatendeka hapa, Biblia inasema
the Bible says that be merciful to them,
ya kwamba uwe wa huruma kwao, uwaonyeshe huruma,
show them compassion, and be considerate of them.
na uwe pia wa kuwajali,
Consider them.
uwe wa kuwajali.
In that way, you are going to deliver them from the hellfire.
Katika kufanya hivyo, utaenda kuokoa kutoka kwenye ziwa la moto wa jehanamu.
Hallelujah. And now about the separation that we purport to have,
Haleluya. Na sasa kuhusiana na kule kujitenga ambapo tunasema tulio nao, anasema hata kama wao ni waovu, wao ni waovu.
he is saying, however they are wicked, they are evil. It says that be careful.
Inasema ya kwamba iweni makinifu.
The Bible doesn't say, oh, I don't encourage you to compromise.
Biblia haisemi ya kwamba sikuhimizi ya kwamba ukakubaliane nao, lakini Biblia inasema
But the Bible says that be careful.
kwamba uwe mwangalifu, uwe makinifu.
It doesn't matter how wicked they are.
Haijalishi wao ni waovu kiasi gani,
You should not leave them or condemn them.
haupasi kuachana nao ama kuwa hukumu, lakini uwe mwenye huruma na pia uwajali nao.
But be merciful and consider them too. In that way, you are going to deliver them from fire.
Katika kutenda hayo, utaenda kuwaokoa toka kwenye ziwa la moto.
But the Bible says about the separation
Lakini Biblia inasema kuhusu kule kujitenga
that be careful even with their clothing.
ya kwamba uwe makinifu hata kuhusisha mavazi yao.
And what is clothing? According to the Bible, we have learned many times. What is the clothing there?
Na je, mavazi kulingana na Biblia tumejifunza mara nyingine nini?
Oh, what is the cloth there?
Au mavazi ni yanasimamia nini pale?
Ni Bible study. Inamaanisha nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mavazi inamaanisha nini? Hao watu ni wale ambao wanaambiwanga Daudi alicheza mpaka nguo zikararuka, wanasema ndio ni kweli. Ni hao watu. Sasa wewe unataka tulete ndomboro hapa kwa sababu uliambia si alicheza, unasema. Wanaambiwa si alicheza mavazi kararuka, so wao wanajua ni hii. Ndio hawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi, ukienda usome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 verse 7, ni matendo matakatifu ya wateule wa Mungu. So which means the Bible, when it is saying that the clothing,
Inayomaanisha Biblia inapozungumza kuhusu mavazi inamaanisha
it means when you are handling, when you are conducting yourself, when you are handling those who don't believe, those who doubt,
unapowashughulikia wale ambao hawaamini, walio na shaka, inamaanisha uwe makinifu
it means be careful that you don't adopt their character.
ya kwamba usije ukawa na tabia zao.
So mumeelewa? Kwa hivyo imaanishi kwamba ukienda kwa mlevi anaambia, sasa mimi na walevi hapana. Anasema kwamba wahurumie. Kwa jinsi hiyo utawaokoa kutoka kwa moto wa jehanamu. Lakini anasema kwamba ujichunge hata usikubaliane na mavazi yao machafu, kumaanisha tabia zao. I remember some days back mtu aliniambia, "Ai, mchungaji, sasa nyinyi naonanga mkisema kila wakati walevi, waasherati, sasa hamtaki hao watu." Kaniambia sasa, okay, I don't want to mention. Mwingine anasema, oh, kwa hivyo wewe huwezi, we love them, but they are so corrupted. Nakwambia kwa hivyo wewe huwezi enda upande ule mwingine ukakunywa soda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe huwezi enda huko kwingine and then na yote yaliyotendeka pale. Lakini what I'm saying, oh, I told them mlevi nampenda na msherati nampenda, Lakini ulevi na usherati, ya ulevi, mlevi nampenda, msherati yeyote ule nampenda.
Kile ambacho ninasema, niliwaambia
Lakini hiyo vituko, ulevi na usherati, that is what we don't compromise.
Hicho ndicho ambacho hatukubaliani nacho.
So blessed people, the Bible is saying that it will not be hard to evangelize Jesus.
Hivyo basi watu wabarikiwa. Biblia inasema ya kwamba haitakuwa ngumu kumfanyia uinjilisti Kristo.
Just show them compassion and be considerate of their situations.
Waonyeshe tu huruma na uwe wa kujali kuhusiana na hali zao.
In that way, you are going to rescue them from the hellfire.
Katika njia hiyo unaenda kuokoa kutoka kwenye moto wa jehanamu.
And concerning separation, is that when you are going to them,
Na kuhusisha au kujitenganisha ni ya kwamba wakati ambapo unapowaendea
just to do your mission, execute your mission there, the mission of the Lord.
wewe fanya tu misheni yako, misheni yake Bwana pale, lakini usikakubaliane nao.
But do not compromise. Worshipers are standing and
Waabudu wanasimama.
hallelujah.
Haleluya.
So we have seen that people who are the person who has the heart of God,
Hivyo basi tumeona ya kwamba watu walio na moyo umpendezao Mungu au Wakristo
or Christians who possess a heart that pleases God.
ambao wana moyo unaompendeza Bwana, nambari ya kwanza,
Number one, they are compassionate.
wao ni watu wenye huruma.
They care about people who are in needy situations.
Wanajali kuwahusu watu walio katika hali za hitaji.
They help people who need help.
Wanawasaidia watu ambao wanahitaji msaada.
Hallelujah.
Haleluya.
They are merciful to them.
Wao wana huruma, wanawahurumia.
In that way, you are going to deliver them from the hellfire.
Katika hiyo njia utaenda kuwaokoa toka kwenye ziwa la moto.
They are not the people who are saying, telling the king that they were left behind.
Wao sio watu ambao wanasema wakimwambia mfalme ya kwamba wao waliachwa nyuma,
We are not going to share.
hatutaenda kugawana nao, hatutagawana nao,
We are not going to share. We are not going to fellowship.
hatutaenda kushiriki,
Because for them they wallow in mud.
kwa sababu kwa wao wanagaagaa matopeni.
Blessed people, a person, a Christian who has a heart that pleases God,
Watu wabarikiwa tu ama Mkristo aliye na moyo unaopendeza Mungu
they realize the mercy and the compassionate nature of the Lord.
wanagundua na kutambua asili ya rehema na huruma yake Bwana, na hivyo basi wanagundua
And so they realize that it is the Lord who has helped us.
ya kwamba ni Bwana ambaye ametusaidia.
So let us help other people too.
Hivyo basi wacha nasi tuwasaidie watu wengine pia,
It is not by our strength.
si kwa nguvu zetu,
It is the Lord who has brought us this far.
ni Bwana aliyetuleta umbali huu.
And so they are compassionate and they consider the people.
Hivyo basi wao ni wenye huruma na wanawajali watu wengine.
We are standing before the Lord.
Tunasimama juu mbele za Bwana
And you're asking yourself a question.
na unajiuliza swali,
Because the Bible says that you are so mindful,
kwa maana Biblia inasema ya kwamba wewe unawazia sana, wewe ni wa kuwazia sana
you are so thoughtful, that you may not hurt other people.
kwamba usiwaumize watu wengine,
Na ile ambayo unasema, si pole basi, sikutaka basi, si hata wewe unaona basi, si natubu basi. And you end up hurting them more.
mwishowe unawaumiza zaidi.
So for some minute, if at all you've realized that you have lacked the compassion and the considerate nature of the Lord,
Hivyo basi kwa dakika chache kabisa, iwapo kama tumegundua ya kwamba umekosa huruma na ile kujali kwake Bwana, unamwambia Bwana,
you are telling the Lord, this is where I've aggrieved you.
hapa ndipo ambapo nimekuhuzunisha,
This is where I've hurted your people.
hapa ndipo nimewaumiza watu wako,
This is where I've not rescued your people from the fire.
hapa ndipo ambapo sijawaokoa watu wako toka kwenye moto.
It is this character of mine.
Ni hii tabia yangu hapa.
You are telling the Lord.
Unamwambia Bwana mara nyingi kabisa
Many times you have been representing that group of wickedness and evil in the congregation of the Lord.
umekuwa ukiwakilisha hicho kikundi cha watu waovu na wakorofi katika kundi la Bwana, lakini leo
But today, it is a day to return.
ni siku ya kurudi.
Who is that you have even hurted? They are not in the church today.
Ni nani huyu ambaye umemwita kwamba hata hawayuko kanisani leo?
You have really aggrieved the Lord.
Umehuzunisha sana, umemhuzunisha Bwana.
And like David, you are telling the Lord, Lord, It is you who has fought my battles.
Na kama Daudi unamwambia Bwana, Bwana, Ni wewe ambaye umepigana vita vyako.
It is you I've realized. It is you who has helped me this far.
Nimegundua kwamba ni wewe ambaye umenisaidia umbali huu,
But I've not been considering other people.
ya kwamba sijakuwa nikiwajali watu wengine,
I've not been merciful unto them.
sijakuwa wa rehema, wa huruma kwao, sijawasaidia,
I have not helped them. I have not even desired to help them.
hata sijatamani kuwasaidia.
Instead, I have neglected them.
Badala yake nimewatenga,
I have looked down upon them. Nimewadharau.
nimewadharau.
You are telling the Lord, before we enter into the worship session,
Unamwambia Bwana kabla tuingie katika awamu ya ibada, unamwambia Bwana, Bwana, ni mimi,
you are telling the Lord, Lord, I am the one. I'm the one who has dispersed your fold, your flock.
ni mimi ambao
Nimetawanya kundi lako.
nimewatawanya kundi lako.
Lord, I come to you today.
Bwana, naja kwako leo, tafadhali uniumbie moyo unaokupendeza,
Please create in me a heart that pleases you. A heart like that one of David.
moyo kama ule wa Daudi,
A heart that will consider other people.
moyo ambao utawajali watu wengine,
A heart that will show compassion and mercy to other people.
moyo ambao utaonyesha huruma na kujali kwa watu wengine.
You are telling the Lord, Mighty Father, everlasting God, Father, according to your word, we have realized that many times we have done a great disservice unto you.
Unamwambia Bwana, Baba mkuu, Baba uishie milele, Baba, kulingana na neno lako tumegundua ya kwamba mara nyingi tumefanya ibada kuu mbele zako,
We have a great disservice. Tumefanya ibada ambayo haikupendezi.
tumefanya ibada ambayo haikupendezi,
We have injured many souls.
tumeumiza nafsi nyingi,
We have hurted many souls in our conduct.
tumeumiza nafsi nyingi kabisa katika matendo yetu,
We have even barred them from entry
hata tumewafutilia mbali toka kwa kuingia,
because we have not shown mercy.
kwa sababu hatujaonyesha rehema, huruma,
And we claim it to be separation.
na tunaidai ya kwamba kuwa ni kujitenganisha.
Oh Lord, may you help us.
E Bwana, tusaidie.
We have realized that it is not by our own strength,
Tumegundua ya kwamba si kwa nguvu zetu wenyewe,
it is not by our own effort that we have come this far.
si kwa jitihada zetu wenyewe ambapo tumekuja umbali huu, ni kwa msaada wako
It is by your help. Lord, may you help us to be compassionate and consider other people.
Bwana. Tusaidie tuwe wa huruma na wakujali watu wengine.
And it is in the mighty and the most powerful name of Jesus
Ni katika jina kuu lenye nguvu zaidi la Yesu tunaomba na kuamini.
we pray and believe. Thank you, worshipers.
Asante waabudu.